Wafanyabiashara wa vipuli vya magari wameuomba uongozi wa wilaya ya Ilala pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuangalia upya tatizo la kodi za dhuluma wanazobambikiwa baadhi ya wafanyabiashara kutoka kwa watumishi ambao si waaminifu, hali inayopelekea baadhi ya wafanyabiashara kutokulipa kodi. Aidha, wameomba maeneo ya soko la Kariakoo yafungwe taa za kutosha na kamera ili kuboresha ulinzi na usalama, kuwezesha biashara zao kufanyika usiku na mchana. Akijibu hoja hizo, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amesema kwa sasa tatizo la kodi za kubambikiwa linaendelea kushughulikiwa kwa ukaribu na TRA, kwani jambo hilo linamuudhi pia Rais wa Tanzania na ameshalitolea maelekezo, huku suala la kamera likiendelea kushughulikiwa na hivi karibuni biashara katika maeneo hayo ya Kariakoo zitakuwa zinafanyika usiku na mchana.
Pia kuzungumzia swala la kodi ya dhuluma, Mheshimiwa Rais alishasema hakuna kodi ya nini ya dhuluma. Na mnakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuwa na upendo, kuna watu walikuwa na madai wa mabilioni ya fedha walienda kusamehewa. Kuna watu walikimbia hadi nchi, Mheshimiwa Rais akawasihi wafanyaje, warudi, akasamehe kwa ajili ya kuja kujenga nchi. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza rais wetu kwa sababu anawathamini sana. Na waliosikiliza Mheshimiwa Rais alipoongea na wafanyabiashara kwenye baraza lile la biashara, mliona toni yake juu ya wafanyabiashara, kwa sababu na yeye anaamini fedha nyingi atazipata kwenye maeneo ya biashara. Hivyo jitihada za Mheshimiwa Rais kwetu sisi ni kuhakikisha tunawajengea mazingira mazuri, na tuamini kikao hiki kiwe kikao cha kwanza kuanza kujenga mazingira mazuri ya wafanyabiashara wa vifaa au spare. Hamna nchi yoyote duniani ambayo haitozi watu wake kodi. Kodi kwetu sisi Watanzania ndio maendeleo yetu. Hauwezi ukaacha kutoza kodi kwa sababu hakutakuwa kuna maendeleo. Hivyo msingi mkuu wa kodi ni maendeleo. Mheshimiwa Rais hawezi kuleta maendeleo ya Watanzania bila Watanzania kulipa kodi. Lakini ajenti mkubwa wa kuchukua kodi za Watanzania kwa nchi yetu ni TRA, ambapo kwenye kodi ya mwaka huu wamepewa zaidi ya 60%. Sasa ichukulie ile 60% ambao ndugu zetu wa TRA wanatakiwa kuikusanya, wasipoikusanya maendeleo gani utapata? Na hii 60% ambayo ndugu zetu wanakwenda kuipata ndio maendeleo makubwa ambayo tunayaona kwenye wilaya yetu ya Ilala. Kidogo tu niseme, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta zaidi ya bilioni 304 kwenye maeneo mbalimbali, maana yake kwenye afya, kwenye elimu. Ndio maana tunao sisi watoto wa shule za msingi, population yake ni kubwa, hata wilaya 2 3, lakini watoto wa shule za msingi katika wilaya yetu. Unaenda shule moja, darasa la kwanza tu wako watoto 700, wako watoto 800. Unaenda shule mfano ya Juhudi, shule ya sekondari, watoto ambao wanasoma pale kwa shule moja ni zaidi ya watoto 3800 kwenye shule hii moja, lakini wale watoto wote wanasoma bure, majengo bure, madawati bure, walimu wale wanalipwa. Lakini nani aliyefanya hayo? Ni nyinyi ambayo mmekusanya hizo kodi zenu kupitia TRA na maendeleo yakapatikana. Nashukuru sana kwa niaba ya serikali kwa kile mnachokikusanya, ndicho kinaenda kuwasaidia watoto wale maskini. Na bahati mbaya au nzuri, mnawajua kwa sababu mnakaa nao, mnawajua majirani zenu ambao wanaenda kuwapeleka watoto shuleni lakini hajamlipia ada. Mnawajua wale watoto ambao wanafaulu miongoni mwa watoto maskini lakini hawajalipa nini ada. Mnawajua watu ambao wanapita kwenye barabara za lami lakini pia hawana vipando, lakini barabara zilizo nzuri hawajanunua. Ni kwa sababu ya nini? Ni ninyi mmetoa. Yaani ukiona mafanikio yoyote yanafanyika ni ujue ni kodi yako. Leo hii sisi watu wa gerezani hapa tunaangalia mwendo kasi inapita hapa, treni ya standard gauge inapita hapa. Yote ni nini? Ni ninyi. Ukiona ni manufaa yako, ni kazi ambayo umeifanya. Naomba mjipigie makofi sana. Mmefanya kazi kubwa. Na sisi kama serikali tuna wajibu. Ndio maana Mheshimiwa Rais alipokwenda kwenye kikao cha baraza la wafanyabiashara la taifa alisema sisi viongozi lazima twendeni tukawajengee mazingira mazuri wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara yao vizuri, waweze kulipa kodi zao vizuri. Hivyo changamoto ambazo mmezisema Nikiwa kama mkuu wa wilaya, na kisha baada ya hii changamoto ya mfereji hii hapa, na hii mnaona si fedha zenu pia hii, baada ya hii tutakuja kuwekea pavement ili biashara mnayoifanya ilipe hicho ambacho mnakitaka. Lakini pia barabara hii hapa imepata mradi wa DMDP ambayo itafungwa taa, kuonyesha kwamba lazima sisi katika maeneo yetu tufanye biashara mpaka usiku, kwa sababu wako wanunuzi wa spare ambao wanatoka mikoani na siku hizi usafiri ni usiku na watu hawataki kupoteza muda. Lazima na ninyi viongozi wetu au wafanyabiashara mwende kufanya biashara mpaka usiku. Tunachofanya kwa kushirikiana na jeshi la polisi ni kujenga mazingira sasa, kuandaa hayo mazingira mazuri, na tumeendelea kuwasihi wenye majengo tushirikiane na jeshi la polisi na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuweka kamera, kuweka taa ili biashara za usiku ziweze kufanyika.